Za paneli siku ya hii leo tuko hapa na mtu mmoja fulani hivi ambaye utakwenda kumjua, inawezekana watu wengi hawamfahamu ni nani, lakini kwenye tano za paneli tuko naye, tutapiga naye stori mbili tatu, atakuja kutueleza uzuri kabisa. Yes, hapa ni mastori tu, alafu kitu kingine ambacho tunakifanya maswali fulani hivi ambayo naamini pia wewe unaweza ukayajibu. E bwana, nipo na Kiwewe Mchaga wa Kishumundu. Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Kama kawaida.
Ah, mambo kama kawaida. Yesu wangu na Maria, can't believe my nose. Tuna change motion.
Uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh za kwako, naona umetulia.
Aha, mimi niko poa kabisa, nimetulia. Bwana, karibu sana kwenye paneli tano za nguvu.
Haina shida.
Yes, hapa tunagonga nyundo tano fulani hivi, yaani maswali matano ya nguvu mazuri ambayo naamini bwana, wewe nasikia ni mtu hatari sana kwenye kujibu maswali fulani hivi.
Haina shida, haina shida. Ah, mimi ni mtu hatari kwa sababu mwenyewe si unaniona ni mtu hatari sana. Yaani ukileta
Nikiuliza tu hivyo juu ya kazi ipo.
ukiuliza leo kazi ipo. Yaani wewe tunakusikilizia wewe tu.
Okay. Sawa, kwenye paneli tano za nguvu, swala la kwanza, hivi ukiambiwa triangle maana yake ni nini?
Triangle si pembe tatu hiyo.
Ah, okay.
Triangle si pembe tatu yani. Kuna hii unaona kama mfano hii meza. Hii ni mstatili.
Okay.
Pembe nne, alafu kuna triangle kama sambusa.
Ah, okay. Kwa triangle ni sambusa.
Sambusa ile triangle. Ndio maana utakuta kwa mfano umetembea na gari likapata hitilafu, unachukua kiashiria cha pembe tatu kile unakiweka nyuma ama mbele ya gari kuashiria kwamba kuna tatizo. Yeah, of course.
Manake ile ndo pembe tatu.
Pembe tatu. Triangle, pembe tatu.
Ukiambiwa pembe tatu ukiambiwa ile pembe tatu kama unavyojua, kuna tofauti gani kati ya pembe tatu pamoja na mstatili?
Mstatili kama nilivyokuambia, mstatili si ndio hii. Mstatili ndefu yani ina pembe moja, mbili, tatu, nne, mstatili.
Ah, okay.
Umeelewa eh? Yani ule mraba unaweza ukakuta mraba ni kipande kirefu hivi mraba.
Na mraba?
Unaambiwa bwana mraba sio kiatu, maana unaweza mraba unajua ni kiatu, ni buti.
Yeah.
Ni mraba ni nasimama kwenye mstatili ndio huo yani. Kisomi zaidi. Mraba ni wale ambao wazee wahenga ndio wakasema mraba huo, mstatili, triangle.
Okay.
Yeah, okay, of course.
Bwana, kwenye paneli tano ya kwanza hiyo amefanikiwa. Bwana, wanasema kuna unazifahamu chemsha bongo?
Chemsha bongo kabla hujapagawa ukashangaa chemsha bongo.
Sasa sijasema uchane, nimekuuliza tu.
Yaani si unajua enzi hizo wazee wa ngumu nyeusi okay, Professor J.
Chemsha bongo unaifahamu? Bwana, wewe ni mkali wa kujibu. Hebu nisikilize kwa makini. Hii chemsha bongo nataka unijibu kwa usahihi. Sawa eh?
Of course.
Unajua mimi naamini Kiwewe kwenye hivi vitu kwa sababu umekaa kwenye scene nyingi sana, utakuwa unaelewa kabisa, yani utakuwa unaelewa sana hivi vitu.
Fresh from school, fresh from school.
Bwana, chemsha bongo leo inasema hivi, mimi na vitu vitatu.
Wewe una vitu vitatu.
Ehe, maana yake nina mbuzi, lakini nina majani na nina chui. Nataka nivuke mto kwenda ng'ambo ya pili, alafu pale kwenye mto nimekuta maji yamejaa.
Yeah.
Maji yamejaa yani ile hatari. Sasa ule mto maji yamejaa na nataka nivuke na vitu vyote vitatu. Sasa kuna mtumbwi ambao yani hapo sio na mbuzi, majani na chui.
Una nini? Na mtumbwi?
Chui wale chui si unajua anakula mbuzi na mbuzi anakula majani.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka nivuke kwenye ule mto niende ng'ambo ya pili, alafu pale kuna mtumbwi ambao unabeba kitu kimoja kimoja ili uweze kuvusha kwenda ng'ambo ya pili. Bwana, nitaanza kuvuka na kitu gani?
Pale ndugu yangu, cha kwanza una chui, una majani, una mbuzi. Cha kwanza pale unaanza pale unamchukua mbuzi.
Namchukua mbuzi, ehe.
Unamchukua mbuzi. Kwa sababu uchui majani ali apige msosi wa majani.
Okay. Okay.
Unamchukua mbuzi unampeleka ng'ambo. Ushamweka ng'ambo kule, ushampeleka ng'ambo, unarudi tena. Unarudi huko sababu si ushaacha chui na ushamwacha chui na majani. Sijui unanielewa ndugu yangu. Ukishafika huko tena unachukua nini? Kwa sababu ulimwacha chui na majani. Unamchukua nani? Unamchukua chui, ngoma unaibeba chui hiyo.
Ehe.
Unaipeleka huku ng'ambo.
Ng'ambo.
Ukishafika ng'ambo unabeba yale majani yale. Au unambeba mbuzi.
Ehe.
Unambeba mbuzi unamleta huku.
Okay.
Ukishamleta tena ng'ambo unafanyaje? Kuna mtu mmoja hapa atakuwa anapata uroda mara nyingi sana hapa. Si ndio?
Okay.
Ukishakuja huku unakuja na mbuzi huku unachukua majani, maana chui tayari ushambeba ushampeleka huku. Unachukua tena unamwacha mbuzi, unachukua majani unayaleta huku ng'ambo. Kwa hiyo huku atakuwa amebaki chui, unaacha na majani.
Okay.
Mbuzi anapata uroda, anapata udambu udambu.
Udambu udambu,
Unarudi tena huku unakuja kumchukua mbuzi unammalizia, afu mnaondoka na safari yenu. Kwa hiyo umeokoa pale vitu visilio, kwa sababu mbuzi na majani Anayapiga.
Shika hii hapa. Hapa bwana.
Hii hapa tano, hii hapa ya nguvu. Elimu ipo, elimu ipo. Si unajua sisi wazee elimu ya zamani.
Kwenye paneli tano za nguvu, mbili Kiwewe amechomoka bwana.
Nimetusua hizo hapo hizo.
Ametusua. Bwana, tunakwenda kwenye paneli ya tatu.
Paneli ya tatu.
Kwenye zile tano ambazo za leo nimekuandalia. Magazi juto ni nini?
Magazi juto. Magazi juto. Magazi juto. Maanake hapo kuna mtu hapo ushamweka anaitwa Juto. Majuto ni mjukuu. Majuto ni mjukuu.
Majuto ni mjukuu kaingiaje?
Sasa si ndo magazi juto.
Juto, eh.
Hayo ni mambo elimu ya darasani hayo. Magazi juto.
Ndio maana nakwambia kwenye zangu tano zile paneli tano za nguvu.
Za nguvu.
Hii pia nimekuandalia magazi juto. Ukisikia magazi juto una yani kitu gani kinakujia kichwani au ni nini hicho kitu kinaitwa magazi juto?
Magazi juto. Hayo mahesabu kama yale mambo ya kani, kani kani, kani nini, yani mambo ya shuleni hayo hapo hayo.
Magazi juto.
Magazi juto, mambo ya uzito, yani mambo ya uzito uzito tu hayo. Yanaelekea kwenye mambo ya uzito hayo.
Haya, itakuwa kwenye uzito.
Uzito uzito. Uzito wapo mzee.
Okay.
Wanataka kunichanganya. Mambo ya uzito hapo na magazi juto, kuna kani mbetuo, kani nini zile, si unajua zile.
Bwana,
Kwa hiyo hayo ni mambo ya uzito, kani mbetuo.
Hiyo ndo magazi juto.
Magazi juto. Lazima hapa kuna juto hapa, kuna mambo ya kujuta hapa yapo.
Bwana, mmesikia kwenye paneli tano za nguvu tu, kwenye paneli ya tatu nimemuuliza swali magazi juto ni nini?
Magazi juto ni nini?
Anasema ni uzito, na unamsikia hapa Kiwewe. Kuna tofauti gani kati ya magazi juto na body mass?
Body mass sasa unaleta kule kuna body mass, bodybuilder, kuna bodybuilder, mambo vitu vizito hivyo. Body mass ni vile kule kwenye mambo ya vitu vizito vizito, mambo vya uzani uzani, yani mambo uzito uzito yani.
Ya ufanano.
Mambo ya weighting.
Bwana, unajua Kiwewe una hivi una degree au una nani, una diploma? Una masters?
Masters, mimi na masters, usione hivi mimi elimu imelala ndugu yangu, nakwambia mimi elimu imelala alafu nimesoma.
Hongera sana. Okay.
Nimekuja kusoma afu
Unakumbuka mara ya mwisho somo la hisabati ulipata marks gani kubwa mara ya mwisho?
Mara ya mwisho. Sasa kuanzia ipi, shule ya msingi, si ndio?
Yaani kuanzia la kwanza mpaka unamaliza elimu yako yote.
Kuanzia la kwanza nilikuwa natusua tusua, unajua.
Tusua tusua.
Mimi unajua hisabati zinanisaidia hata sasa hivi kwenye vipimo vyangu. Kwa sababu vinasaidia kwenye vipimo, hata pesa lazima uhesabu kila kitu. Mimi nilikuwa natusua tusua kwenye 50 50.
50 ndio Sema wewe mzee.
50 50, 60 60. Hiyo sio kwanza darasa la pili pili la tatu tatu kwa natusua.
Ndio ulikuwa unapiga 50.
Kufika mbele kwa darasa saba la sita huko ndo 85 hesabu. Nime nani sana, nimefeli sana kwenye 95.
Kwenye 95.
Hisabati hizo.
Ah, bwana ulikuwa mtumbadi.
Ah, mimi nilikuwa mtumbadi kwenye hisabati, English sio sana kwa sababu English nilikuwa naona kama somo la kibiashara. Na sasa hivi naona kama alinisaidia sana.
Yaani unaona kama vile alikupi faida sana.
Lakini mahisabati haya kwa sababu mimi lengo langu nilikuwa nasoma, lengo ni muhasibu.
Lengo lako wewe muhasibu.
Muhasibu kwa sababu mambo ya hesabu hesabu nini, mwisho wa mwezi watu wanakuja hapa, unajua wanakuheshimu mwisho wa mwezi unakuta lazima mtu, ah, bwana mcheki muhasibu.
Kwa kuna discipline fulani ambayo unaipata. Bwana sawa, hiyo nimekwambia hivyo kwa sababu nimeunganisha na hiyo magazi juto pamoja na kuuliza swali langu ambalo nimeuliza na body mass.
Na Body mass.
Lakini unaamini umepata eh?
Nani?
Shika hii hapa kwanza. Unaamini umepata?
Kwa nini unanipa sana tano?
Kwenye
Nimepata. Kwa nini sio unanipa tano tano? Hizo nimepata. Kwa nini nimepata?
Kwenye magazi juto na body mass.
Magazi juto nimetusua body max kwa sababu body max hiyo unaosema wewe ni vitu vya uzito uzito wewe.
Okay.
Yaani mambo ya kilomita na
Bwana sawa. Kwenye makilomita na
kilomita na mambo ya kilomita. Unajua mambo masabu kama hayo kilomita sio nini, mambo uwe na gari.
Okay.
Uwe na gari.
Unaweza kuelewa.
Sasa wewe una baiskeli. Sasa utajuaje kilomita 800 au kilomita 1000 kutoka pengine Mwanza to Dar. Kilomita pengine 800 kutoka Dar unaenda Molo ama unaenda Moshi. Mambo ya kilomita hayo kwenye mahesabu, kilomita kwa saa.
Ah, okay. Bwana, sema hii nimekutana nayo nimeipenda hii.
Ah, lazima uipende.
Sema hii tunaichukua hii.
Ah, lazima uichukue.
Hebu wana mathematics mniambie magazi juto ni nini na body mass ni nini, alafu niambie Kiwewe amepata. Anakwambia ni uzito uzito fulani.
Sasa kama wao hawajapata, wao ndio walionipeleka shule. Manake unamuuliza mtu eti kapata kapata.
Hebu rudia hiyo magazi juto umesema ni nini?
Magazi juto mambo mahesabu vipimo hivyo vya shuleni. Au mambo unaongelea mambo ya shuleni ya mjomba. Wewe unacheka eh?
Kiwewe bwana.
Unacheka eh? Unacheka wewe hujanisomesha unajua.
Hamna. Mimi nataka nijaribu kuuliza tu kidogo kwamba kwenye hilo eneo la magazi juto naambia kwamba vipimo fulani hivi unahisi.
Na alijawahi kunisaidia.
Hajawahi kusaidia.
Hajawahi kunisaidia.
Magazi juto haina umuhimu wote kwenye maisha yako.
Mimi. Sasa mimi magazi juto limenisaidia nini? Kwa sababu mimi nimesoma magazi juto afu nimeelekea kwenye kuchekesha. Na uchekeshaji hatuwezi kutumia magazi juto.
Okay.
Wewe unajiuliza unanisomesha mimi magazi juto. Nilijua magazi juto, body max sijui. Alafu kwenye elimu yangu ya uigizaji linaingiaje?
Okay.
Linaingiaje pale kwenye mambo yangu ya sanaa?
Okay, sawa. Hiyo ni panel ya swala la pili ambayo ilikuwa inahusiana na magazi juto. Bwana, nitakuja kudondosha majibu hapo mwishoni, si ndio? Tukiwa namaliza maliza interview, lakini twende kwenye panel ya nne. Panel ya nne kwa sababu tuko na Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni, niko naye hapa.
Baba Solomoni.
Bwana, swali langu la nne ama panel ya nne naelekeza kwenye tasnia yako sasa ya uigizaji.
Ya uigizaji huko Mombasa.
Na hapa mimi nakuuliza swali moja tu. Kanumba ana mchango gani kwenye maisha yako?
Kanumba ana mchango mkubwa kwa sababu nakumbuka miaka nipo Kaole, nimeingia tu Kaole 2005 najiunga na join na Kaole pale. Yeye ni watu wa kwanza kabisa kuona talenti yangu kwa sababu alikuwa yeye na Vincent Kigosi Ray waliona talent yangu ni kubwa, wakasema huyu tutamchukua na tutamweka kwenye tamthilia, kwenye movie za Kaole. Na kweli waliniweka kwenye movie ya Kaole. Mara ya kwanza kabisa naonekana kwenye TV. Nakumbuka TV tulikuwa tunaonyeshea michezo kipindi kile kwa ITV, Super Brand ITV.
ITV, yeah.
Kwa hiyo nilipata kuonekana kwa mara ya kwanza pale na watu walinikubali. Na ilikuwa sini moja, walinipa sini moja tu.
Na ukanyosha.
Nilinyoosha, nilitusua kwa sababu nilikuwa na njaa ya uigizaji.
Okay.
Nilikuwa na njaa ya kutoka. Unajua wewe ukiwa na njaa ya kutoka lazima uonyeshe misuli yako. Hata vijana ambao wananiangalia hapa, mwingine ana kiu ya kutaka kuwa msanii, ana kiu ya kutaka kuwa mchezaji mpira, ana kiu ya kutaka kuwa mwanamuziki. Ukipata channel, ukipata nafasi, usilazie damu.
Lazima uipige moja kwa moja.
Hata kuna masazi wanatuangalia, kuna ma DJ wanatuangalia hapa. Ukipata nafasi ya kuwa DJ, onyesha uwezo wako. Kwa mimi nilionyesha uwezo mpaka Kanumba akashangaa, akawa ananiambia umesomea sanaa, kipindi hiko sijasomea.
Okay. Ukaonyesha uwezo.
Umesomea sanaa? Nikamwambia mimi sijasomea sanaa, ni kipaji tu nimezaliwa nacho.
Okay.
Lakini wana mchango, sio huyo tu, Ray mwenyewe, Ray Kigosi, Kanumba, Steven Kanumba, Chiki Mchoma, watu wa Kaole au na wasanii wote wa Kaole, Mwalimu Chwaka huyo kipindi hiko anacheza kama Mwalimu Chwaka, Chiki Mchoma, mtu badi saluti kwake, yani ni mtu mmoja. Tukiongelea niwape kongole bibi yangu Bi Mwenda, Bi Mwenda, Bi Kidude marehemu ametangulia mbele za haki.
Okay. Bi Mwenda. Mara kumbe umeshoot na watu wengi sana.
Tuna na watu wengi tukimwongelea Johari njia panda mwenyewe, bila kuwasahau wazee wangu walionipokea akasema wewe fanya sasa comedy, akiwa mwenyewe hapa Senga, uli Senga.
Okay. Johari moja kati ya watu. Senga huyu unamjua?
Senga huyu comedian vile vile tu, bila kumsahau marehemu Pembe.
Okay.
Walionyesha mchango mkubwa kwenye karia yangu ya sanaa, umeelewa eh?
Okay.
Waliniambia nenda, wananipushi fanya fanya fanya. Mkono mkonole, mzee wa mwendo kasi nini, mzee wa kutembea ile, unajua
Mkono. Mzee wa hivi. Kumbe hadi nani umepiga naye nani huyu nani Pembe?
Pembe nimeigiza naye sana Pembe.
Mzee wa lungu, yani yeye akijaga lazima atembee hivi.
Sana Pembe nimeigiza naye Senga.
Umepiga naye sana. Kwenye hiyo hiyo hapo, pesa yako ya kwanza kabisa kulipwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Pesa yangu ya kwanza kabisa yani niliona nyingi. Kuna show moja tulipata mimi na Matumaini Boss. Matumaini Boss.
Na nilikuwa nakuja huko kwenye panel ya tano, lakini twende sawa, twende kwanza kwenye pesa.
Tulilipwa 50,000.
Ndio pesa yako kubwa ya kwanza.
Alafu advance tulipewa 25,000 tugawane. Alafu 25,000 ile 25 tuliambiwa tukimaliza show ndo tunalipwa. Alafu tukaona nyingi sana, show yetu ya kwanza ilikuwa 2006 hiyo. 2006, 2007.
Kitambo sana.
Hiyo ilikuwa mwanangu tumepewa buku buku nyingi. Tunarudi nyumbani wanatushangilia.
Okay.
Mimi mamangu alinishangilia kwamba sanaa inalipa. Akawa ananiambia sanaa inalipa usiache. 50 50 tulipwa 50,000.
Kwa sababu tu bunda bunda buku buku nyingi.
Buku buku nyingi nikampa mama, mama utanunua unga hata kilo 3, maharagwe pale yawepo, sijui nini. Yaani lakini baadaye tukaona kwamba tulinyonywa. Tulinyonywa kupewa ile pesa. Na show yenyewe ilifanyika wapi? Ilifanyika Yombo Dovya, kuna ukumbi unaitwa KV.
Okay.
Show ya watoto KV, msanii mkubwa nakumbuka ndio kopo naye, msanii wa Bongo Flava alikopo Pasha.
Pasha.
Pasha yani Pasha.
Turu turu turu.
Tulu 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 tulu.
Dude wake nalikumbuka.
Oya. Si mchezo.
Si vibaya kumpenda mtoto Hidaya.
Ya kumpenda mtoto Idaya. Sasa yeye ni msanii mkubwa bwana, 50,000 tuligawana na Matumaini, nani 25 to 25, lakini tulienjoy.
Turu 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 turu.
Lakini baadaye maisha yalifunguka. Ile show lakini ilitufungulia maisha.
Iliwafungulia maisha.
Tukawa tunapata pesa nyingi sana kupitia na show nyingi sana tukazipata.
Mkawa unapata pesa nyingi sana. Bwana sawa, kwenye paneli ya nne amejibu vizuri sana kuhusiana na mchango wake na Kanumba, lakini pia pesa yake ya kwanza kabisa kulipwa kwenye tasnia yake ya uigizaji. Bwana, la mwisho kabisa ila kumalizia, hivi ndoa yako na Matumaini imevunjika au mpaka sasa hivi bado mpo kwenye ndoa?
Ndoa yetu ya kwenye TV inaendelea kwa sababu ile ndoa kwenye TV sio ndoa kweli, si hatujafunga ndoa wala nini, magumashi tu hapa mjini.
Kwa nini unasema kwenye TV?
Unajua tena mkono uende kinywani kwamba ile watu wanasema ndoa lakini si ndoa. Ile ndoa.
Ile si ndoa, wakati si tumeona mtandaoni kabisa mmevaa suti, mwingine kavaa shela.
Sasa
Yaani hilo unataka kuniamisha ile video ilikuwa ni nini yani?
ile ilikopo tangazo ile. Tulifanya tangazo tu lakini sio ndoa.
Okay.
Mimi sina ndoa na Matumaini. Usinibanie riziki hapa ukasema nina ndoa na Matumaini. Mimi nipo wazi. Yaani mimi nipo open masaa 24.
Ujue somo la kwanza mimi kutana na watu wengi wananiambia, Kiwewe ameshaoa mbona muda mrefu yuko na Matumaini.
Yuko na Matumaini, uongo.
Sema nikashtuka nikasema inawezekana.
Uongo.
Kwa hiyo kumbe sio kweli.
Uongo, uongo huo. Nawaambia nyinyi mnaotazama uongo.
Kwa hiyo kumbe inawezekana tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Kuna watu wanasema mpaka mna watoto wawili.
Uongo, uongo huo. Huo ni uongo.
Sio kweli.
Yes, sio kweli. Ile ni maigizo tu kwa sababu unajua mkiigiza sana mnazoona.
Hata watoto wawili hamna.
Sasa tunapataje watoto wawili wakati wa mimi yule ni best yangu, Matumaini best friend. Nakwambia tu. Nakwambia best friend, yani ya kwake, ya kwangu, ya kwangu, ya kwake, ya kwangu, ya kwake.
Serious?
Yani tunaishi tukielewana.
Kwa hiyo kumbe bwana, mitandao ujue ina hatari.
Mitandao ogopa. Kuna mheshimiwa Ruge, marehemu Ruge alisema ogopa sana teknolojia na mzungu. Si ndio alisema hivyo? Alisema ogopa sana teknolojia na mzungu Mungu, kwa sababu unajua hivi vitu unaweza ukazushiwa tu Kiwewe hivi kwa mzungu.
Na mzungu. Mungu, teknolojia na Mungu. Sasa teknolojia sina imetoka kwa mzungu.
Lakini Mungu tusimweke.
Alafu Mungu sababu Mungu, kwa sababu wewe Mungu anaweza akaamua kitu pap ghafla tu, alafu mtu mkabaki kwa sababu ni Mungu kaamua.
Mungu tusimweke kwenye teknolojia.
Lakini teknolojia, kwa maana teknolojia ikabadilisha kitu haraka watu mkashangaa.
Lakini ogopa sana.
Hadi hiki kiko hivi.
Ogopa sana, ogopa sana.
Kwa hiyo kumbe ni zilikuwa story tu za kusadikika.
Na stori hizo zilifika hadi kijijini kwa baba yake. Baba yake watu wanamfuata wazee wenzake, bwana mwanao kumbe amefunga ndoa mjini, sisi hatujui. Ikabidi simu zinapigwa za lawama kwa Matumaini, analaumiwa kwamba umeolewa, sisi hatujui.
Okay.
Umeona hicho kitu hicho mjomba? Oh, mwanangu kwa lawama, tunaenda kule baba kakasirika. Inabidi baba aende tumbembeleze baba, hamna ndoa, ni magazeti. Kwa sababu hadi gazeti walimpelekea wazee. Gazeti iliandika Kiwewe kufunga ndoa na Matumaini. Gazeti lilifika kijijini.
Bwana Aisee, ndio kipindi hicho nikutamini kwa kwenye tasnia anasoma gazeti hapo.
Hatari sana.
Ningepiga.
Hatari sana.
Kiwewe apiga pingu na Matumaini.
Apiga pingu tena, shughuli kazi ipo.
Sio pingu yenyewe sasa.
Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ilikuwa ni uongo, hakuna kitu ambacho kiliendelea.
Okay, ilikuwa ni story za uongo.
Stori za mjini, stori za mjini.
Ilikuwa ya kusadikika. Bwana, tano paneli za nguvu tumezikamilisha, lakini unajisikiaje kwenye tano paneli za nguvu? Moja bwana umeenda kombo.
Najua nimeenda kombo kwa sababu hujanisomesha wala watu hawajanisomesha. Kwa sababu hayo mambo ya magazi juto hayo, magazi juto sijui na vipimo, sijui mraba, sijui mstatili, hayo mambo ya mstatili hayo waache wenyewe darasa la tatu. Kuna wanafunzi wa darasa la tatu hivi vitu wanavibukua vya magazi juto, watu tunaenda madaftari mengi shuleni, Tunabukua magazi juto, sijui mapanel, sijui manini, sijui mabody max, body max, build builder.
Ko hiyo vya magazi juto. Okay.
Watu mimi najua vitu vyote walivyoongea ni watu wa gym. Watu wanaenda gym kunyanyua vyuma.
Na ushabadili gia.
Watu
Bwana, kwenye zile tano paneli tano za nguvu bwana, hii ya magazi juto ameingia kombo na umeona sasa anachoniambia.
Hujanisomesha.
Sasa wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, hebu msaidie bwana. Unajua wakati mwingine kuna sehemu ukihitaji anasema msaada kwenye tuta, unakubali, si ndio bwana?
Msaada kwenye tuta, msaada kwenye tuta.
Kwa hiyo hiyo ni msaada kwenye tuta.
Na unaweza kunisaidia kweli. Na unaweza kunisaidia kama kweli nimevurunda, wewe nisaidie.
Kuhusu magazi juto na utofauti wa magazi juto na body mass.
Lakini ungenipeleka kwenye mambo ya sanaa, ningekwambia movement ni nini, hisia ni nini.
Like, okay. Okay.
Ningekwambia kuna shot ya aina ngapi ile huko ningekwambia. Ndio mambo yangu hayo.
Haya huku mambo magumu kidogo.
Mambo magazi joto, chakula kipya nini umeniletea?
Bwana sawa, mimi nimemaliza na Kiwewe Mchaga wa Keshimundu.
Ulitaka kusema swala la Matumaini umeniuliza basi.
Nishafunga hesabu, umeniambia Mambo ya ndoa.
Mambo ya ndoa, mambo ya ndoa. Lakini watu wengi wanatamani tuoane, mimi na Matumaini ni muoe.
Umuoe.
Watu wengi wanatamani.
Tushasema ni best friend wa kazi.
Best friend bwana.
Kwa sawa.
Tuachane na hivyo, tuweke tu kama best Friend,
friend, yes. Na mimi nishaifunga hiyo, sitaki iwe nyingi. Of course watu watakuwa wameelewa kupitia tano paneli za nguvu bana. Next time tena tutakuja kuketi hapa tuzungumze mengine, kwa sababu tuna mastori mengi sana kuhusu Kiwewe. Kitambo sana ameanza kukimbiza kwenye game, sio?
Sasa
Tutakuwa tunagusa na kuachia mastori kidogo, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Lakini hii utaikuta mtandaoni bwana. Mimi nitapokea majibu ya watu wachache kuhusu magazi juto na utofauti wa magazi juto na body mass.
Ya magazi juto, uongo.
Bana, majibu utakayoyapata mimi nitakusogezea ndugu yangu.
Hiyo Hiyo inaitwa Heavyweight MC.
Au sio? Okay, poa.